Tunapomwamini Kristo anatupa uwezo na sisi, haleluya, wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Anatupa uwezo hali kadhalika wa kutembea tukiwa na nguvu za Mungu. Bwana, tangu tulipompokea Yesu hatui tena wa kawaida, hatuwezi kuchezea wala kulogwa na mizimu, hatuwezi kulogwa na wachawi, hatuwezi kulogwa na watu wabaya, kwa sababu sisi tunalindwa na nguvu za Mungu aliye hai. Nguvu za Mungu zinapotembea kama kwa Yesu alivyotembea nazo, hali kadhalika na sisi tunatembea na nguvu za Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya! Watu wakasema tuko tunalinga naye na tuko tunatamba naye. Kama ni mtu wa kulingana na kutamba naye, ni kwa vile uko na Yesu ndani yako. Wewe ndio unaye sifa ya kulinga na kutamba naye. Utapita popote ukiwa na Yesu utadhurika, utapita popote. Hata wakikupa vitu vya kufisha, haufi kwa jina la Yesu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Namba tatu, uwezo uliopo kwenye jina lake ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Faida ambayo tunaiona kwetu kitendo tu cha Yesu kuzaliwa ni ule uwezo uliopo kwenye jina. Yesu alipomaliza kazi yake duniani, Yesu alipomaliza injili yake duniani, Biblia inasema alipaa kwenda kwa Baba. Alipopaa kwenda kwa Baba, tayari akasema sisi anatuachia jina lililokirimiwa, tulilokirimiwa nalo, jina lipitalo majina yote. Tunapolitaja jina la Yesu, mizimu inakuachilia. Tunapolitaja jina la Yesu, maroho ya giza tunayatenganisha nayo kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu iko nguvu kwenye hilo jina. Kitendo cha Yesu kuzaliwa kwenye hilo jina kwetu sisi ni faida. Haleluya, ni faida, ni faida. Wanaweza kuzaliwa watoto wakabaki kuwa ni faida za wenye watoto, lakini sio Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu ni faida kwa Wakristo wote duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya! Na yeye ndiye anayetuvuta tuendelee kumkaribia yeye. Yeye ndiye anaendelea kutuvuta tuendelee kusimama mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeye anasema ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo hilo jina linawakilisha uungu wa Mungu katikati ya maisha ya Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunapotembea sio sisi peke yetu, tunapoishi sio sisi peke yetu, ila tunaishi tukiwa na ule uwezo wa kiungu ndani yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo jivunie kuwa na Yesu, naona fahari kuwa na Yesu katikati ya maisha yako. Shindana na kupigana kila roho inayokurudisha reverse ili kumwache Yesu. Haleluya. Kwa sababu kumwacha Yesu ni kupoteza direction kwenye maisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa naongea na watu wa Mungu jana, wanasema Bwana, tulirudi nyuma tukifikiri dunia inaweza ikawa labda tukija kanisani sana ni kama tunapoteza, ni kama tunapoteza. Tukajaribu kugeuka tuone dunia iko na sura ipi. Je, tumepoteza? Sio nauelewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninauelewa huu mchezo ambao shetani anacheza nao. Anasema yani hakuna kitu afadhali kubwa, kwa sababu dunia haina faraja. Dunia haina faraja. Wewe amua kuacha Yesu, uone dunia itakufariji. Uone kama kuna mtu atakuja kukusemesha nyumbani kwako. Yaani uone. Yaani nimekutana na watu kwa wamechoka vibaya mno. Yaani wamechoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kumwacha yeye. Yaani unapoona kwenye ukoo, unajua kuna mtu anaweza kukaa hivi kwenye kanisa, anaona kama anateseka hivi. Nataka nikwambie, mateso kama unayaona uko naye kwenye mazingira haya, tuko kwenye kanisa hivi. Duniani ni mara ngapi yake? Ukitaka udhubutu, jichanganye, ugeuke, uone dunia inavyochoma sasa hivi, inavyounguza sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Dunia iko kwenye ulimwengu, uko katika mazingira ya kutisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema mchungaji, nimefanya mambo pengine mpaka ya ajabu hata kusimulia, lakini nilifikiri nitatokea mahali fulani, lakini sijatoka hata kidogo, na ndio kwanza ndio hali mbaya nikakumbana nayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwimbaji mmoja sema, nimuache Yesu niende kwa nani? Nimuache Yesu niende kwa nani? Yaani uende kwa nani? Umwache Yesu uende kwa nani? Alafu sikia amani. Umwache Yesu alafu uende wapi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Umwache Yesu uone nafuu itoke wapi? Unaachana na mbeba nafuu yenyewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani hata hili neno la faraja lenyewe kule mtaani halina neno la heri. Yaani linababua tu, dunia inababua, inamaliza mazingira dunia. Ameshika tamaa tu. Anajifanya tu hapo bwana kumuuliza unajifanya nini? Hayupo. Na wana Dar es Salaam ni watu wa ajabu. Moja ya mji wa ajabu wa kuishi Dar es Salaam hii. Haleluya. Dar es Salaam hii unaweza kuikuta tunapigwa, watu wanasema wanatafuta kutuibia. Wanapita wanawacha hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Yaani mtu ambao unapambana katikati ya kujinasua. Yaani wewe mwenyewe upambanane na uanze na umalize. Hakuna mtu anaweza kuhusika kaanza kusaidia. Hamna. Anaweza ni yule mtu anafanya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu ambao kila mtu ana time zake na hana mpango na mtu mwingine. Dar es Salaam. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ipende Dar es Salaam. Ikubali Dar es Salaam. Lakini jua namna ya kuishi ukiwa Dar es Salaam. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katikati ya mji kuna mambo tatanishi sana, lakini wanaheri yao walio na Kristo na wakaamua kusimama na Kristo, kwa sababu unapokuwa na Kristo utakosa watu ambao watakupitia wakati wa magumu yako, watakuhamisha kwa neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana lina nguvu. Biblia inasema watoa watu katika maangamizo yao. Neno la Mungu. Maneno ya wanadamu yatabaki kuwa ni ya wanadamu, na yana uwezo wake wa kitoto na yana uwezo wake wa kidogo tu, lakini neno la Mungu lina nguvu ya kuwasafirisha watu katikati ya magumu yao. Biblia inasema katika Zaburi, walimlilia katika dhiki yao, na Bwana akawaponya na taabu zao. Kwa nini? Kwa neno la Bwana tunavuka, kwa neno la Bwana tunapewa sifa. Hiyo nakuhakikishia wazi wazi, usifanye mchezo kwenye maisha yako ukamwacha Yesu halafu rudi uone dunia inafanyeje, itakukaanga hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nawaambia muinuke sasa, twende kanisani. Hey. Unajua kama ni kibarua kizito. Ukishaipoteza hii neema, si unaona tunakuja kanisani? Amen. Si unaona amekuja kanisani? Basi usifikiri ni kwa akili zako. Koroga mambo. Halafu hii neema ambayo ilikuwa ndani yako ikaondolewa na mwenyewe, ukabaki kama wewe, halafu uanze kuzungumza na wapendwa. Mbona unaweza kuona kama tapeli? Kwa sababu unakubali kabisa, unaongea na mtu kabisa, mnakubaliana kabisa, hawezi kunyanyuka alipo. Unaondoka ukijua anakuja, lakini anashinda kunyanyuka mahali alipo, kwa sababu ile neema imeenda. Ule uwezo wa kuyafanya mambo ya Mungu katika nafasi nyepesi imeshaondoka. Ukishaondoka hiyo, umeisha, hauwezi kufanya vitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna wepesi wa kuyamudu mambo ya kimungu kwa akili. Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Ungefarakana yeye kwa matendo yako, hakuna atakaye kutia nguvu ili uweze. Utajikuta unafeli tu, ukifanya jambo unashindwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Yaani nikawaza namna wanapambana. Nikakutana na mtu mwingine. Wanaona silisemi jina lake, lakini upate ushuhuda huu. Usitamani kurudi kule. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anakopa huku, anadaiwa huku, wamemkalia sasa. Sasa unakopa huku, Nalipa huku. Yaani ni mashimo hayo, unafukia huku, unachimba huku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nikaona hii michezo gani tena? Sasa mchungaji amefika hapa. Hey. Aliyemwambia fedha za mikopo huwa zinainuka maisha ya watu nani? Hakuna fedha za mikopo zinainuka maisha ya watu. Hamna. Kausha damu. Yaani majina unayoona kabisa majina yenu jinsi yalivyo. Kausha damu, unachoropoka na wewe kabisa unakwenda. Au unajidanganya unaenda kwa jina la Yesu. Wewe usimjaribu Mungu. Unalipeleka jina la Yesu katikati ya misingi mibovu. Alafu tegemee kuona ushindi. Na umepiga foleni katikati ya wakausha damu. Unataka unenepe? Hapo utanenepa. Ndio maana na watu ambao wanaharibika kwa sababu wamejiingiza kwenye mifumo mibovu. Kausha damu ni mfumo wa mashetani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mfumo wa mashetani uliowekwa ili kuwamaliza watu na kile walichonacho, kwa lengo la kukuonyesha fedha kana kwamba itakutoa mahali kupeleka mahali, lakini wote na asilimia kubwa ya walioingiamo walikuwa na ndoa zao zimevurugika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walikuwa wameheshimika, wamezalilishwa. Maana watu wanakuingia mchana, wanauza kitanda unacholalia. Kuanzia saa hiyo uanze kulala chini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wanakuijia mchana kweupe, inapigwa nyumba uliojenga mnada. Hakunaga maendeleo mle. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa ufahamu ujue habari ya maisha, watu tunajifunza si kama Wakristo kwenye na shetani ndicho anachokitengeneza kwa Wakristo, kuwatenganisha Wakristo na ibada, vitu vya kuvisimamia ili uweze kuona mkono wa Mungu kwenye maisha. Tunajifunza kanisani, na kanisa ndio linajenga misingi furu ya maisha ya mtu, hata uone ushindi wa Mungu. Kanisani wa Kristo tunaanza kuona kama ni sehemu inayounguza, ni sehemu ya moto, hatuhudhurii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kitendo cha kuwa namna hii ni rahisi shetani kukutupa huku na kule, akikuonyesha matumaini ya uongo, hata aweze kukumaliza kwenye maisha uliyonayo. Haleluya. Wengine wanaingia mikopo mitatu, yaani Jumatano atakuwa apeleke mikoba siku hela sehemu, Juma Alhamisi atakuwa apeleke sehemu. Yaani ukimkuta sasa hapo hizo pilika zake ni mtumwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anahangaika mtu mpaka ameisha mwili, anahangaika mtu hana majibu chanya, na anachokifanya majibu hana, anachoka lakini hana majibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nishawahi kuambia mtu anayehudhuria ibada, nataka nikwambie ndio ana hela kuliko asiyehudhuria ibada. Mtu anayehudhuria ibada ndio anaweza kufanya vitu kwenye maisha kuliko asiyehudhuria ibada. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu hata hiyo fedha unaipata ukiwa na ufahamu wa Mungu, ndio unakupa vitu vya kufanya vya msingi. Unaweza ukapata fedha lakini uko nje ya mpango wa Mungu, utatumia kwenye matumizi ya kiasara ili sio na matokeo chanya. Lakini unapokuja kanisani hakuna fedha ndogo. Ukiwa kanisani, kila unachokipata ukiunganisha na nguvu za Bwana, kuna jambo linatendeka.